Yesu. Haleluya. Oh, utukufu kwake Yesu. Haleluya, utukufu kwake Yesu. Haleluya. Yeah. Utukufu kwake Yesu. Utukufu kwake Yesu. Haleluya, utukufu kwake Yesu. Haleluya. Yeah. Kweli utukufu kwake Yesu. Haleluya, utukufu kwake Yesu. Haleluya. Haleluya. Oh, utukufu kwake. Yeah. Anayetupa uzima. Haleluya, utukufu kwake Yesu. Haleluya. Haleluya. Yeah, utukufu kwake Yesu. Anayetupa nazo afya. Haleluya, utukufu kwake Yesu. Haleluya. Haleluya. Yeah, utukufu kwake. Oh, anatupa na watoto. Haleluya, utukufu kwake Yesu. Haleluya. Haleluya. Utukufu kwake Yesu. Haleluya.
Kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko, bali huinyeshe ardhi na kuizalisha na kuchipuza, ikampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula. Ndivyo litokavyo neno langu, litokalo kwa kinywa changu, halitarudi bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale nililolituma. Neno.
Maana mtatoka kwa furaha, mtaongozwa kwa amani. Mbele yenu milima na vilima vitatoa nyimbo, na miti yote ya kondeni itapiga makofi, itapiga makofi kwako Mungu wewe. Jambo hili litakuwa la kumpatia Bwana jina, litakuwa ishara ya milele isiyokatiliwa mbali. Maana mtatoka kwa furaha, mtaongozwa kwa amani. Mbele yenu milima na vilima vitatoa nyimbo, na miti yote ya kondeni itapiga makofi, itapiga makofi kwako Mungu wewe. Jambo hili litakuwa la kumpatia Bwana jina, litakuwa ishara ya milele isiyokatiliwa mbali.
Bwana asema hivi, shikeni hukumu, mkateni haki, kwa maana wokovu wangu karibu kuja, na haki
Sifa Bwana, pokea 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 sifa. Jina lako litukuzwe Bwana, pokea sifa, pokea sifa Bwana, pokea sifa. Jina lako litukuzwe Bwana, pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa Bwana, Bwana, pokea sifa Bwana, Bwana, pokea sifa. Jina lako, jina lako litukuzwe Bwana, pokea. Jina lako litukuzwe Eli Bwana, Bwana, Yesu, pokea sifa, sifa Bwana, Bwana, pokea. Hey, pokea sifa Bwana, hey, sifa Bwana, Bwana, hey, pokea sifa Yesu, hey, sifa Bwana, Bwana.
Wewe ni Yawe, wewe ni Yawe, Yesu, wewe ni Yawe, Mungu mtakatifu sana, Mungu mtakatifu sana, wewe ni Yawe, tunakuabudu Yawe. Hey, hakuna aliye kama wewe Bwana. Yawe, Yawe, wewe ni Mungu wetu Bwana. Tunakuheshimu Baba, tunakuabudu Bwana, tunakutukuza Yesu. Hey, hakuna mwingine aliye kama wewe Bwana. Hey, wewe ni Yawe. Sante Yesu, sante Yesu, wewe uliyekuwako, uliyeko na utakayeendelea kuwako milele yote. Tunakuabudu Bwana, unastahili heshima, unastahili utukufu, unastahili adhama. Mamlaka yote ni yako, hakuna kama wewe.
Mwambie jirani, mchungaji anasema umeumbika vizuri sana. Mwambie na urefu wako huo umeumbika vizuri sana. Na ufupi wako huo umeumbika vizuri sana. Na unene wako huo umeumbika vizuri sana. Na wembamba wako huo umeumbika vizuri sana. Na mwanya wako huo umeumbika vizuri sana. Na wewe usiye na mwanya umeumbika vizuri sana. Haleluya. Haleluya. Yesu anakupenda hivyo hivyo ulivyo. Yesu anakupenda hivyo hivyo ulivyo. Yesu anakupenda sana. Aliacha mbingu kwa ajili yako. Yaani aliacha utukufu wa kimungu akashuka kwa ajili yako tu. Wewe ni mzuri sana. Wasitushinde watu wa dunia bwana. Wanasifiana sawa mguu kama wabia, sijui nini. Sisi ni wazuri bwana, tumeumbika sawa sawa. Haleluya. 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 Naomba ukae chini kwenye uwepo wa Bwana. Nisome maandiko kutoka kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 5, na nitaanzia ule mstari wa kwanza. Maandiko yanasema, kisha nikaona katika mkono wa kuume wake yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi kitabu kilichoandikwa ndani na nyuma, kimetiwa muhuri 7. Nikaona malaika mwenye nguvu akihubiri kwa sauti kuu. Alikuwa anasema, ni nani astahilie kukifungua kitabu na kuzivunja muhuri zake? Wala hapakuwa na mtu mbinguni wala juu ya nchi wala chini ya nchi aliyeweza kukifungua hicho kitabu wala kukitazama. Nami nikalia sana, kwa kuwa hapakuonekana mtu astahilie kukifungua hicho kitabu wala kukitazama. Na mmoja wa wale wazee akaniambia, usilie. Nasema usilie, usilie. Tazama, simba aliye wa kabila ya Yuda, shina la Daudi, yeye ameshinda apate kukifungua kile kitabu na zile muhuri zake 7. Jamani, haleluya, haleluya. Na leo atawafungua wengi, na leo atafungua milango mingi iliyofungwa, na leo atafungua kila kilichofungwa, kwa sababu tayari yeye ameshinda. Anazo sifa za kukifungua kitabu na kuzivunja zile mihuri 7. Nikaona katikati ya kile kiti cha enzi na wale wenye uhai wanne, na katikati ya wale wazee mwana kondoo amesimama, alikuwa kana kwamba amechinjwa. Wangapi wanakumbuka Yesu alichinjwa kama mwana kondoo? Yesu alichinjwa kama mwana kondoo mwenye pembe 7. Pembe 7 zinawakilisha nguvu na uwezo wa Yesu Kristo. Na macho 7 ambazo ni roho za Mungu zilizotumwa katika dunia yote. Hizi roho 7 na macho 7 zenyewe zinawakilisha uwepo na utendaji mkamilifu wa Roho Mtakatifu kwa watu wake hapa duniani. Akaja akakitwaa kile kitabu katika mkono wa kuume wake yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi. Hata alipokitwaa kile kitabu, hao wenye uhai wanne na wale wazee 24 wakaanguka mbele za mwana-kondoo, kila mmoja wao ana kinubi na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato ambayo ni maombi ya watakatifu, yaani maombi yako wewe unayoyaomba kule mbinguni kwenyewe ni manukato yanayonukia vizuri sana. Nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa, ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi. Nikaona, nikasikia sauti ya malaika wengi pande zote za kile kiti cha enzi na za wale wenye uhai na za wale wazee, na hesabu yao ilikuwa 10,000 mara 10,000 na 1,000 mara 1,000, wakisema kwa sauti kuu, astahili mwana kondoo aliyechinjwa kupokea uweza na utajiri na hekima na nguvu na heshima na utukufu na baraka, na kila kiumbe kilichoko mbinguni na juu ya nchi na chini ya nchi ya juu ya bahari na vitu vyote vilivyomo ndani yake, na alivisikia vikisema, baraka na heshima na utukufu na uweza una yeye aketie juu ya kiti cha enzi na yeye mwana kondoo hata milele na milele. Na wale wenye uhai wane wakasema amina, na wale wazee wakaanguka wakasujudu. Bwana Yesu asifiwe. Nina mambo manne ambayo tutakwenda kuzungumza, au sifa nne zilizompatia nafasi au ambazo angekizi yule mtu ambaye angepaswa kukifungua kile kitabu. Kile kitabu ambacho tumekisoma kilichokuwa kwenye mkono wa kuume wake yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi, kilikuwa ni kitabu cha mwana kondoo, na humo ndani yaliandikwa mambo kadhaa, lakini aliyepaswa kukifungua alitakiwa awe na sifa kama nne hivi nilizoziandika, zinaweza zikawa zaidi, lakini tuzitaje hizi nne. Sifa ya kwanza ambayo angepaswa kuwa nayo, alipaswa kuwa simba wa kabila ya Yuda. Bwana Yesu asifiwe. Mwenye uwezo wa kukifungua kitabu alipaswa awe na sifa ya kuwa simba wa aliye wa kabila la Yuda. Na mtumishi wa Mungu anayemwambia Yohana usilie, katika mstari wa 5 anasema, na mmoja wa wale wazee akaniambia, usilie, tazama simba aliye wa kabila ya Yuda ameshinda. Huyu simba aliye wa kabila ya Yuda, shina la Daudi, yeye ameshinda apate kukifungua kile kitabu na zile muhuri zake saba. Kwa jambo la kwanza, sifa ya kwanza, ili kitabu kifunguliwe, alitakiwa awe anatoka, awe simba wa kabila la Yuda, kama kitabu cha Mwanzo kinavyoonyesha sura ya 49 na mstari ule wa 9. Kama kuna mtu anaweza kunisomea kwa haraka, Mwanzo 49 mstari wa 9, ukiweza kuanzia mstari wa 8 ukasoma na wa 9 na wa 10 na wa 11, nitashukuru.
Mwanzo 49 mstari wa 8 anasema, Yuda, ndugu zako watakusifu, mkono wako utakuwa shingoni mwa adui zako, wana wa baba yako watakuinamia.
Ndio. Ndio.
Yuda ni mwana wa simba kutoka katika mawindo, mwanangu umepanda. Aliinama akajilaza kama simba, na kama simba mke, ni nani atakayemwamsha? Fimbo ya enzi haitaondoka katika Yuda, wala mfanya sheria kati ya miguu yake, hata atakapokuja yeye mwenye milki, ambaye mataifa watamtii.
Amen, ambaye ni Yesu Kristo. Kwa hiyo ilitakiwa naye stahili kukifungua kitabu hiki awe ametoka kwenye kabila ya Yuda.
Awe ni simba wa kabila la Yuda. Na hawa ambao tumewaona hapa juu, wale wazee wenye uhai wanne na wazee 24 walikosa sifa. Lakini pia tukawaona, tulipoendelea kusoma tukaona malaika wengi sana kwenye ule mstari wa 11 anasema, nikaona nikasikia sauti ya malaika wengi pande zote na kile pande zote za kile kiti cha enzi na za wale wenye uhai na za wale wazee, na hesabu yao ilikuwa 10,000 mara 10,000 na elfu mara elfu. Asubuhi tulijaribu kufanya hesabu tukakuta yani ni idadi kubwa mno, idadi haihesabiki. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hawa wote hakuonekana hata mmoja aliyekuwa na sifa ya kuwa simba wa kabila la Yuda. Wote walikosa sifa. Lakini sifa ya pili, alipaswa awe shina la Daudi. Awe shina la Daudi. Ukisoma kitabu cha Isaya sura ya 53, katika mistari ile utaona Yesu anazungumzwa kama mche mwololo ambao ulikuwa mbele ya Bwana mkubwa. Huyu alitakiwa tokee kwenye shina la Daudi, ndiye awe na sifa za kukifungua hicho kitabu. Lakini pia alipaswa, namba 3, alipaswa awe aliyeshinda, sio atakayeshinda, awe aliyeshinda tayari, ndo angelikuwa na sifa ya kukifungua hicho kitabu ambacho ni cha mwana kondoo, ambacho kilikuwa kinaonekana kiko kwenye mikono ya Mungu Baba. Lakini pia alipaswa awe mwana kondoo aliyechinjwa kwa ajili ya wanadamu. Alipaswa awe kondoo aliyechinjwa. Hawa malaika wote walikosa sifa, hawa wazee 24 walikosa sifa, wenye uhai wanne walikosa sifa. Lakini pia utaangalia tena Ufunuo 5 mstari wa 6 ambao unazungumza habari ya mwana kondoo aliyechinjwa. Isaya, mtumishi wa Mungu Yohana hamuoni tena, hamuoni simba, ila namuona mwana kondoo ambaye Yohana Mbatizaji alimsema kwenye kitabu cha Yohana sura ya 1 mstari wa 29, akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Kwa hiyo hizi zilikuwa sifa nne ambazo alipaswa kuwa nazo mtu wa kukifungua hicho kitabu. Lakini kwenye kile kitabu kulikuwa na nini? Na kwa nini Yohana alikuwa analia? Yohana alilia kwa sababu kadhaa. Kwenye kile kitabu cha mwana kondoo ulikuwa umeandikwa mpango wa Mungu kuhusu mwisho wa ulimwengu na mwanadamu. Kwenye kile kitabu cha mwana kondoo ambacho alipaswa apatikane mtu mwenye hizi sifa nne ambazo nimeziweka hapa, kulikuwa kumeandikwa mpango wa Mungu kuhusu mwisho wa ulimwengu na mwanadamu. Na ndiyo maana Yohana alikuwa analia. Alikosa majibu yatakayotokea baada ya hapo, kwa sababu alikuwa anatazamia kwamba akipatikana wa kukifungua hicho kitabu, hukumu ya ulimwengu na ya mwisho wa ulimwengu na wa mwanadamu ungeonekana kwenye kile kitabu. Sasa kama hayupo wa kukifungua, basi maana yake hatutapata hizo habari. Na ukumbuke Yohana ni miongoni mwa wanafunzi wa Yesu waliopita kwenye suruba wakitetea neno la Mungu, wakimtetea Yesu kwa bidii na kwa nguvu zote. Na Yesu alikuwa ameshatoa ahadi kwamba siku zinakuja, aliwaeleza kuhusu siku za mwisho wakati alipokuwepo pamoja nao. Kwa hiyo kama asingepatikana mtu wa kukifungua kile kitabu, basi Yohana alipaswa aendelee kulia. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia kulikuwa na maelezo kuhusu hukumu ya Mungu kwa ulimwengu. Kulikuwa na maelezo yameandikwa kwenye kile kitabu kuhusu hukumu ya mwisho ya ulimwengu. Yaani kwa lugha nyepesi, kama unavyoiona dunia, kama unavyouona ulimwengu unavyokwenda, umejaa maovu mengi yanayopita kawaida. Na kwa sababu hiyo Yohana alikuwa anajua kwamba kuna wakati Mungu atashughulika na hawa wanadamu waovu na mwisho wao utafika. Lakini alipoona hakuna mtu anayetokea, ndio sababu alikuwa analia. Lakini pia hicho kitabu kilikuwa kina maelezo kuhusu ushindi wa mwisho wa Mungu na watu wake dhidi ya uovu wote. Kulikuwa kumeandikwa maelezo kuhusu ushindi wa mwisho wa Mungu na watu wake dhidi ya uovu wote. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Yohana alikuwa analia. Maana yake asingepatikana mtu wa kukifungua hiki kitabu, ushindi wa Mungu usingetokea. Ushindi wa watu wa Mungu ambao walikuwa ndo akina Yohana pamoja na wanafunzi wengine na waumini wengine wa wakati ule, ushindi wao usingeonekana na Yesu angeonekana kwamba ameshindwa. Lakini ashukuriwe Yesu Kristo kwa kuwa yeye ameshinda tayari. Ameshinda tayari. Kwa ajili ya ushindi wa mwisho tayari ameshinda. Kwa ajili ya ushindi wa wakati uliopita na wakati uliopo tayari ameshinda. Hata kama utayaona mabaya yanayotisha kama nini kwenye hii dunia, hata kama utaona uovu unaotisha kama nini kwenye hii dunia, tayari Bwana mkubwa alishashinda. Tayari Yesu alishashinda, na kitabu tayari kilishatoa maelezo ya hayo yaliyokuwa yamefungwa kwenye ile mihuri saba. Utakapokuwa unaendelea kusoma sura ya 6, utakuwa unaona inapofunguliwa muhuri wa kwanza nini kinatokea. Inapofunguliwa muhuri wa pili utaona vitu vingi vinatokea, na utaona utakapokuwa unaendelea utakutana na vitu vingi kwenye kitabu cha Ufunuo. Kitakuwa kinakupa maelezo ya mambo yatakayotokea siku za usoni na wakati huu pia yanayoendelea kutokea. Lakini kitabu cha Ufunuo wa Yohana tumekigawanya kwenye maeneo makuu matatu. Eneo la kwanza ni kwa ajili ya mambo ya wakati uliopita. Eneo la pili ni kwa ajili ya mambo ya wakati uliopo unaoendelea, lakini eneo la tatu ni wakati wa mwisho. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yohana alikuwa anaona tumaini halipo kwa sababu hakujitokeza mtu yeyote ambaye angestahili kukifungua kile kitabu. Yamkini hata leo kama singelikuwa Yesu, tulikuwa na fursa ya kulia sana, kwa sababu tungeangamia, kwa sababu tungehukumiwa, kwa sababu tusingekuwa na mbingu mpya wala nchi mpya, kwa sababu uovu usingehukumiwa. Lakini kwa sababu ya Simba wa kabila la Yuda, Yesu Kristo, shina la Daudi, mwana wa Mungu aliye hai, yeye aliyeshinda kwa kishindo kikubwa, yeye amestahili kukifungua hicho kitabu, yeye amestahili kuzivunja hizo muhuri zilizokuwa na mambo kadhaa humo ndani. Na nataka nikwambie mchana wa leo, atafungua mambo yako, maana tayari kibali cha kufungua nacho, sifa za kufungua nazo. Atafungua yale mambo ambayo tayari yamefungwa kwa ajili ya maisha yako. Mwana kondoo Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, simba wa kabila la Yuda, shina la Daudi, atayafungua katika jina la Yesu aliye hai. Atayafungua mambo mazito, atayafungua mambo magumu, atayafungua mageti ya chuma, atayafungua mageti ya shaba, atayafungua. Hakuna kitakachokuwa kimefungwa ambacho hakitafunguliwa, maana yeye tayari amepewa ruhusa ya kufungua. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ameshinda. Na kama unavyofahamu, ukiwa na bwana mkubwa aliyeshinda, wewe ni mshindi. Ukiwa wewe ni mtoto wa Samia Suluhu, Tanzania ni ya kwako, unaishi kwa raha. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa mtoto wa rais wa Marekani, utaishi kwa raha kule Marekani bila shida yoyote. Kwa nini? Kwa sababu baba yako ndiyo bosi, baba yako ndiyo bwana mkubwa. Na sisi Yesu ndiye baba yetu, ndiye bwana mkubwa wetu. Tutafaidi mema yote katika jina la Yesu aliye hai. Tutafaidi mema yote. Tutafaidi mema yote. Usilie, utafaidi mema yote. Usilie na hayo ambayo yametokea mbele yako. Ameshinda Yesu, akutoe kwenye hayo, akupe nafasi ya kumfurahia, akupe nafasi ya ushindi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na huyu ndiye wa kushikamana naye siku zote za maisha yako. Shikamana na Yesu, simwache. Asubuhi niliwaambia katika nyakati zetu kuna usaliti mwingi sana unatokea kwenye jamii zetu. Usaliti wa kifamilia, usaliti wa kimahusiano, yani marafiki wanasalitiana. Mnaweza mkaanza safari na mtu ya maisha mkaenda, ni marafiki, nazungumzia marafiki wa kawaida, mkawa na makampuni, mkawa na shughuli mbalimbali za kuzifanya, lakini mmoja miongoni mwao anaweza kasaliti. Na watu wengi tumewaona wamesalitiana kwenye biashara, wamesalitiana kwenye majukumu mbalimbali ya kiofisi walionayo. Na kwa sababu hiyo wengine walioko kanisani, baada ya kusalitiwa, baada ya kutendewa vibaya na wenzao, wamerudi nyuma, hawataki kushikamana na Yesu. Wanaona Yesu kama ni kama anaishi, ila ili mtu awe hai aendelee kuishi, maanake lazima awe na nini? Na nafsi. Sasa akikwambia nafsi imechukuliwa, maanake huyu anamaanisha yeye ni mfu anayeishi, ni maiti inayoishi. Lakini nikwambie, ukisoma kwenye Biblia utakutana na mambo ya nyota yapo. Nyota ina represent nini? Nyota inasimama badala ya kibali chako. Yesu ni ndiye nyota yetu ya asubuhi, inang'ara sana, mwenye kibali. Kwa hiyo wewe kibali chako usihangaike na nyota, hangaika na aliye nyota, Yesu. Sawa? Ukimpata Yesu, nyota yako tayari umeshaipata. Ukimpata Yesu, kile ulichozani umeibiwa, kama ulizani umeibiwa sura, haipo tena. Ukiwa na Yesu hauibiwi sura. Lakini pia kwenye huduma za maombezi tumekutana Na mapepo yaliyokamata kweli kabisa, yani yamembandika mtu sura nyingine. Yani akitokea msichana ambaye angependwa na kijana, akitokea tu wanaanza kumjaji, ni kama vile anakosa vigezo. Lakini ndani kunakuwa kuna pepo linalotengeneza hayo mazingira asipate kibali. Pepo likiondolewa, kibali kinakuja. Na pepo linaondolewa kwa jina la Yesu, sio kwa kupunga pepo. Bwana Yesu asifiwe. Pepo linaondolewa kwa jina la Yesu, na mtu akiwa ameshapata Yesu tayari anarudi kwenye usalama. Sasa kuna rafiki yangu mwingine aliwahi kuniambia, alipokuwa anaendelea na maisha yake, akifanya shughuli hii haiendi, akifanya shughuli hii haiendi, akifanya ni kama mambo yanakwama vile. Halafu wakatokea wahubiri wakaambia, wakawa wanahubiri kwamba kuna laana ya babu, kuna laana ya babu wa babu, kuna laana sijui ya nani na nani ya ukoo. Kwa hiyo ukiona mambo yako hayafanikiwi, ujue umelaaniwa na laana za kutoka kwa mababu na kwa mababu. Kwa sababu hiyo sisi tuna uwezo wa kukutapisha laana ili mambo yako yakae sawa. Hao hawajashinda. Aliyeshinda ni mmoja tu, aliyeangikwa msalabani kwa ajili ya wanadamu wote ili kuondoa laana ni mmoja tu, naye si mwingine ni Simba wa kabila la Yuda, Yesu Kristo. Wewe haujalaaniwa bwana. Wewe haujalaaniwa. Wewe ni mbarikiwa. Wewe ni mpakwa mafuta wa Bwana. Wewe ni chombo cha Mungu, wala sura yako haitaibiwa. Kama huyu jamaa wangu anayeniambia sura yake imeibiwa. Sasa anachelewa kuja kuombewa. Kila tukikutana neno lake ni hilo tu. Mchungaji, mimi sura hii nimeibiwa. Hunioni vizuri? Nimeibiwa sura. Maana yake anakwambia na sura nyingine, lakini mimi namtambua siku zote kwa sura hiyo. Inawezekana ni mashaka yake, au inawezekana shetani anamdanganya ili amvuruge akili. Na ukishajiambia mwenyewe umeibiwa, una ujasiri wa kuishi? Hautakuwa na ujasiri wa kufanya mambo yako. Lakini tunaye Simba wa kabila la Yuda ambaye anajua yote, anaweza yote, ana nguvu zote, yuko kila mahali kwa wakati mmoja ili akuhudumie wewe mtoto wake. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kabla hatujamalizia ibada yetu, namuomba Mungu akufute machozi. Namuomba Bwana Yesu akufute machozi ya kilio cha aina yoyote, akuondolee maumivu na mateso, ubaki mweupe, ubaki na changamko, ubaki na furaha, ubaki na ushindi, kwa sababu yeye ameshinda tayari, Simba wa kabila la Yuda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ushindi alioshinda Yesu Kristo na uwe juu yako. Mambo yaliyofungwa, Yesu mwenye sifa ya kuyafungua akufungulie. Mambo ya kifamilia akufungulie. Mambo ya kindoa akufungulie. Mambo ya kibiashara akufungulie. Akufanyie fadhili, akufanyie nafasi kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Nikuombe mahali ulipokaa usimame sasa. Ukinigusa wewe nitakuwa salama. Niguse, niguse.